Maji, umewahi jiuliza nini haswa chanzo cha jina bodaboda? Na je, umewahi baini kitovu cha mbinu hii ya usafirishaji ambayo kwa sasa inatumika nchini kote? Zakias Mwasame anazamia swala hili kwenye taarifa ifuatayo.
Mpaka wa Kenya na Uganda ni nguzo muhimu kwenye sekta ya biashara na upitishaji wa bidhaa pamoja na watu hapa mpakani. Usichokifahamu labda ni kwamba ni papa hapa mpakani Busia ndiko chimbuko la usafiri wa bodaboda. Lakini mbona ukapewa jina bodaboda?
Ilikuwa inaitwa bodaboda kwa sababu ilikuwa ina operate within the border. Inatoka hapa kupeleka mizigo Uganda, inarudi na ingine. Sasa ikawa ipewe jina bodaboda. Na hiyo jina bodaboda sasa, naye wengine wakati walikuwa sasa wanachukua wakaanza huko, hata ukienda Nairobi utasema unasikia bodaboda. It was a name that was created by hapa kwa sababu ya borders.
Biashara hiyo ilihusisha baiskeli zilizotumika aghalabu kuwavusha watu na mizigo ya magendo. Michael Manya ni mmoja wa waanzilishi wa bodaboda ya baiskeli kwenye mpaka wa Kenya na Uganda mjini Busia. Licha ya ujio wa pikipiki, yeye angali na baiskeli akishikilia kuwa usiache mbachao kwa msala upitao.
Hii bodaboda tulianza mwaka wa 1992. Tulianza kama kubeba mizigo kidogo kidogo, kisha tukaanza kubeba watu polepole, tukawazoesha tu polepole, tukaendelea hivyo hadi sasa.
Ingawa sekta ya bodaboda ilianza kimzaa hapa mpakani Busia takriban miaka 30 iliyopita, ukuaji wake unaonekana kila pembe ya taifa, na kwa sasa sekta hiyo imetoa ajira kwa zaidi ya Wakenya milioni 1.
Sekta ya bodaboda imerudi chini kwa sababu tukiangalia exchange imeshuka katika hapa mpaka, exchange ya pesa imeshuka. Sasa tunategemea kubeba watu wenye wanatoka across the country ya Kenya, lakini exchange ndio imeshuka. So unaona ya kwamba value ya pesa ya Kenya imedidimia sana.
Imesaidia kwa sababu mostly tumekuwa na manjia mbaya, hata palingine magari haingekuwa kufika huko, lakini kwa sababu ya flexibility ya hii bodaboda.
Zakius Mwasame, NTV.